Taarifa zinadai kwamba ugomvi huo ulitokea baada ya mabishano baina ya diwani wa kata ya Mji Mpya Abuu Shayo na meya wa manispaa ya Moshi mstahiki Zuberi Kidumo, na ilikuwa ni baada ya mabishano kuhusiana na mradi ambao unatekelezwa katika manispaa ya Moshi wa ujenzi wa uzio ambao unadaiwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 900.
Sasa kufikia kuhoji hilo jambo, meya akapaniki. Na hata kikao cha tarehe 11 kuhoji milioni 920, meya alipaniki sana.
Ni nini kilitokea hadi wawili hao wakadaiwa kuingia katika mzozo wa kushikana mashati?
Alikuja akanishika na mimi nikajitetea. Nikajitetea kwa ajili niondoke kwa sababu yeye ndo amenifuata, ameteremka ngazi kule akanifuata. Sasa kama mtu amekufuata unaona unafanyaje?
Meya wa manispaa ya Moshi hata hivyo anakanusha madai hayo.
Kwa kweli ile jambo limeleta taharuki kwa watu wengi sana. Nimepigiwa simu mpaka usiku wa manane. Nikawa najiuliza hizi habari zimetoka wapi na nimepigwa na nani? Nikawa ninashindwa hata kuelewa. Kwa kweli limenishangaza sana hili jambo.
Hata hivyo, uongozi wa manispaa ya Moshi umeahidi kutoa ufafanuzi juu ya miradi ambayo imekuwa ikilalamikiwa na diwani huyo wa kata ya Mji Mpya. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.